Kwamba alikamatwa Singida kwa kutoa taarifa za uongo na baadaye akaachiliwa akatoa maneno aliyoyatoa. Katika taarifa yake aliyoisambaza kwenye mitandao, Lema alionyesha kwamba kuna watu 14 Singida wote wamechinjwa, 13 wamechinjwa, mmoja tu ndo amechomwa moto, na kwamba katika matukio yote hayo serikali haijachukua hatua yoyote na hakuna chochote kilichofanyika. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi lilifanya kazi yake. Mimi mwenyewe kwa sababu nilikuwa Tabora, nilielekeza majarada hayo myaone na nimeyasoma mimi mwenyewe majarada yote yaliyokuwa na yanahusiana hilo, kutaka kujiridhisha ukweli wa taarifa hizo. Niliyasoma Jumamosi iliyopita na mengine nikaja nayo na najua kilichomo kwenye kesi hizo. Kabla sijaendelea, niseme tu ni hatua zipi nitachukua dhidi ya Lema na ni lini. Hatua nitakazozichukua nazifahamu mimi mwenyewe na ofisi, na ni lini mtaziona wakati nitakapozichukua. Sawa? Najua kuna hatua nitazichukua, ni lini na ni zipi mtaziona na mtajulishwa, kwa sababu ni hatua ambazo hazifanyiki kwenye kificho. Sawa? Whether nitamshtaki au sitamshtaki, taangalia. Sawa? Na niwaombe wa Tanzania, tunayo haki ya kutoa maoni au mawazo, lakini tusitumie haki hizo vinakiuka katiba na vinaanza kuchochea mambo ambayo yanaweza yakavuruga uhuru, amani na mshikamano wa Watanzania. Kama mtu anadiriki kuamka na kuanza kutoa kwenye matangazo kwenye media au na kusema kwamba watu 14 wamechinjwa, 13 wamechinjwa na mmoja amechomwa moto, na kuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua, maana yake nini? Anataka kuwaogopesha Watanzania waone kwamba nchi yao haina amani na kwamba vyombo vya serikali havifanyi kazi. Anataka kuwatisha Watanzania waanze kuishi kwa hofu na woga. Tunafahamu na nafahamu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatupatia uhuru wa kujieleza na uhuru wa aina nyingine yote ile, lakini hakuna uhuru usiokuwa na mipaka. Uhuru tulio nao ni vizuri tukautumia tukiwa tunajua kwamba hautaathiri haki za watu wengine na hautavuruga amani za watu wengine.
Subscribe MCL Digital.